Shortly after we brought yesterday's presser to a close, we've made progress in this manner and fashion. We've since recovered an additional seven firearms of various make or makes, and equally, we've recovered some 105 rounds of ammunition.
Isaac Sang, mimi ni Commissioner ya Police, County Police Commander wa Isiolo County. Tunashukuru wananchi kwanza kwa sababu wamewezesha kutupatia taarifa na ndio ndiposa tukafaulu kukamata hizi silaha ambayo mnaona mbele yetu. Ningeanza kutoka sehemu hii. Hii silaha inaitwa AK-47 ambayo tulikamata within hii area ya Isiolo. Tuko na risasi zake 105. Tuko na magazines tatu. Tuko na magazines tatu ya hiyo bunduki, na ukiangalia bunduki zenye ziko hapa zote bado ziko serviceable. Tuko na G3 kwa sehemu hii, tuko na M16, tuko na M16 ambayo inarusha risasi kwa makali sana. Alafu ukiangalia kwa hizi risasi, tuko na risasi ambayo hazitoki kwa nchi yetu, inatengenezewa nchi za nje, na ukiona zimechanganyika, kuonyesha ya kwamba kuna majangili wanaagiza risasi kutoka nje.
Stock. We have recovered an additional 107 shots. Shots is our way of saying a mixture of sheep and goats. And we recovered that number from at Maili Tano. Maili Tano is not too far away from our border with Meru. And these 107 shots are yet to be handed over to their owners. We plan to do so shortly hereafter. On matters drugs, mambo ya madawa ya kulevya na mihadarati, we've recovered, rather we were able to uproot up to about 38 plants of cannabis sativa, popularly known as bangi, from a village called Kambi Garba. We've also recovered or made arrests to the tune of some 15 grams of the same substance from a village called Kambi ya Juu.
Na ningependa kusema pia tuliweza kunasa madawa za kulevya. Hii ni 15 grams ya bangi. Then ukiangalia upande huu pia tuko na misokoto ya bangi. Hii ni plant ya bangi. So tunashukuru sana kwa wananchi ambayo wametupasha habari, tuliweza kuuproot hii bangi hii sehemu yetu ya Isiolo. So wananchi ya Isiolo, tunajua ya kwamba maneno ya drugs imezidi na imeenea sana, na sisi wenyewe ndio tunapanda hii bangi. Ningependa kuonya ya kwamba hizi bangi ambayo tunaziuza katika sehemu hii inaharibu watoto wetu.
We have arrested a number of suspects arising from what I just spoke to or about. We have in our custody some four suspects with what we very strongly believe were in possession of illegal firearms or firearms that are in illegal hands. And then on drugs, we have an additional three suspects.